Wa kamati ya kudumu ya viongozi wa dini kuhusu ufuatiliaji wa huduma za afya hapa nchini kwa mwaka 2017/2018 umebaini kuwa asilimia 32 tu ya Watanzania ndio wanapata huduma za afya, huku asilimia 68 wakiwa hawana uhakika wa huduma za afya. Kati ya hao asilimia 32 wenye bima za afya, asilimia 23 wanatumia bima ya afya iliyoboreshwa, asilimia 8 wana bima ya afya ya taifa na asilimia 1 wanatumia bima ya sekta binafsi. Utafiti huo umebainisha kuwa kati ya asilimia 68 ya watu ambao hawana bima ya afya, asilimia 28 ni watu wenye kipato duni, huku asilimia 40 wakiwa na uwezo wa kulipia huduma hizo ila wanahitaji kuhamasishwa. Akiwasilisha ripoti ya utafiti huo leo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya viongozi wa dini Askofu Dr. Stephen Munga amesema lengo la utafiti huo ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za afya.
Lengo letu kubwa ambalo tunakusudia na ambalo tunalisukuma kama kampeni ambayo tumeianza ni ile ya kuhakikisha kwamba kila Mtanzania ana uhakika katika maisha yake kuona kwamba huduma za afya ni za uhakika.
Sisi ni viongozi wa dini, lakini kwa nini tunazungumzia bima ya afya? Bima ya afya, sisi viongozi wa dini tuna masuala ambayo ni mtambuka. Masuala hayo ni kwamba jamii yetu ikiwa na afya bora itaweza kushiriki katika mambo mbalimbali yakiwemo ya ibada. Hatuwezi kuwa na waumini wetu ambao hawana afya nzuri wakashiriki katika ibada. Waumini wetu wakiwa na afya nzuri wataweza kushiriki katika ibada vizuri. Lakini sisi pia kwa sababu ni viongozi wa dini, tunao jamii nyuma inao.